Tusonge mbele ambapo kliniki ya meno ya shule ya KENSWED kwa ushirikiano na shirika la TEPE na chuo kikuu cha Nairobi wanaendeleza huduma ya matibabu ya meno bila malipo katika shule mbalimbali za Ngong, kaunti ya Kajiado. Kulingana na wahudumu wa afya, kubadilika rangi kwa meno ni donda sugu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Hivyo basi ushirikiano zaidi unahitajika kutatua tatizo hilo.
Hapa ni katika shule ya upili ya KENSWED, kaunti ya Kajiado. Wanafunzi wako makini wanapofunzwa masuala ya afya ya meno na usafi wa kinywa.
Our teeth are the hardest things we have in the body. Do you know that?
Hii ni baada ya kubainika kwamba wanafunzi wengi kaunti hiyo wanakabiliwa na matatizo ya meno na wanahitaji matibabu ya haraka.
Come up with a school oral health education program where we visit schools around Ngong area, give oral hygiene instructions, teach children how to brush, do demonstrations.
Students have been treated and smiles regained again. Confidence in class enlightened.
Wakati huu wakazi wa kijiji cha Sekenani, Masai Mara, kaunti ya Narok walinufaika na uchunguzi wa macho uliofanywa na kundi la wataalamu wa macho. Hii ni baada ya kubainika kuwa wakazi wengi wamekuwa wakizongwa na matatizo ya macho.
We decided to bring screening to Mashinani just to help in more people come for the screening for the surgical camp that's coming up.
In Narok is cataract. We are basically looking for cataract cases in this community. Being a community that's far away from the Narok County Referral Hospital, we thought it is nice we come here, we talk to the people and find those cases and help them.
Haya yanajiri huku mamia ya watu waliokatwa mikono na miguu katika kaunti ya Meru wakinufaika na viungo bandia baada ya shughuli ya vipimo vya viungo bandia kufanyika mjini humo. Kulingana na wafadhili wa shughuli hiyo, hatua hiyo itawawezesha kuishi maisha bora na kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Within a week or 10 days, we have a similar function, but this time that function will not be measuring these new patients, but that will be, you'll see the joy on the person receiving that limb.
Niliambiwa nikuje nipime mguu, nipewe mguu ya kunisaidia kwenda, na ndio nikakuja na tayari nimeandikishwa na nimepimwa, na sasa naambiwa nitaongoja mguu itengenezwe alafu nitaitiwa.
Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.